Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Haya bandugu, nimerudi tena kulingana, nimepata nafasi, niliwaahidi kwamba nikipata muda nitawawekea kitu humu, ninyi mkiwa huko makwenu mjishughulikie ipasavyo. Sawa sawa. Somo letu la leo ni kuhusu mahaba. Somo letu la leo ni kuhusu mahaba. Leo nizungumze na wanaume wenzangu. Kama unataka au niseme, ili kumfanya mwanamke akupende na kufungwa nawe, fanya ninavyokuelekeza hapa. Ukizingatia taratibu ninazozielekeza, hautaniletea majibu ambayo sio. Utaleta majibu kama wenzako au wengine wanavyoleta majibu yao ipasavyo. Twende sawa. Basi utachukua unywele mmoja au nywele mbili kutoka kwa kichwa cha mwanamke huyo. Sasa pata mshumaa wa rangi nyekundu kama nilivyokuonyesha hapo. Upate nywele za mwanamke na uziweke kwenye sehemu inayoyeyuka ya mshumaa ili kuimarisha pamoja nawe. Sawa sawa. Kisha utaandika jina lako katika nta hii ya mshumaa pale unapouwasha. Leo hatutumii jina lake, unaandika jina lako wewe mwanaume kwenye huo mshumaa kabla hujauwasha. Sawa sawa. Baada ya hapo, ina maana tayari tumekwisha kuunguza, tumeweka na ile nywele kwenye ile nta, tumeandika na jina letu sisi, tunazungumza sisi wanaume, umeandika jina lako pale wewe mwanaume, umeweka na ule unywele pale, kisha ukawasha, ukawa unaungua kadri mshumaa unavyoendelea kuyoyoma. Baada ya hapo, ukimaliza zoezi hili kwenye mshumaa huu, ukiwa katika araundi au mizunguko yako, unapomuona mwanamke yule, basi utasema maneno haya nitakayokutajia hapa. Muwe makini kunisikiliza, msivuruge, maana maneno haya ni maneno kweli ya kichawi, ni maneno ya kushawishi, ni maneno ya kufanya jambo. Nimeshasema uchawi ni siri, uchawi ni vitu ambavyo vinatumika kiimani. Sawa sawa, imani izidi. Kwa hiyo maneno ya kutamka ni haya, utasema tufro. Yani ukiwa unatamka hii tufro, unaitamka kama umetanguliza h, unasema tufro, unakuwa unaitamka ukiwa umetanguliza h, unasema tufro dafiel aspes, unasema mara moja kwa sauti ya chini, kisha baadaye utakuja kunishukuru endapo ukifanya kwa usahihi. Sawa sawa. Maneno ndio maana naandika hapo ili na wewe ukopi uweze kuyashika maneno haya na uyaseme kwa sauti ya chini. Usiseme akakusikia, sema kwa sauti ya chini, kisha nenda na mizunguko yako, utakuja kunishukuru. Ndio maana nikasema watoto wakililia wembe basi wapewe wakati. Ni hivi, natoa onyo kwamba usije ukamfanyia mke wa mtu, tafadhali sana, usije kumfanyia mke wa mtu, utajuta kuzaliwa. Ni heri fanya kwa kile unachokipenda, unajua hichi bado hii ni mali ya watu, sio mali ya mtu. Sawa sawa. Kwa hiyo ili kummiliki wewe, fanya zoezi hili. Kuna watu watauliza, mwalimu, zoezi hili tunalifanya muda gani? Zoezi hili utafanya wakati au muda wowote wa mahaba. Nimekwisha kufundisha, lifanyie kazi hili, utakuja kunishukuru. Naam, basi niishie hapo. Nipende kuwakumbusha kwa wale ambao wanaleta matatizo yao kwangu, wanakuja kunilalamikia, ni kwamba kabla ya wewe kunitamkia au kusema matatizo yako, mimi ni lazima nikutazame. Wao uwe unataka pete, uwe unataka vitu gani, shughuli ya aina yoyote, ni lazima utazamwe mwili wako, kwa sababu sio kila mmoja anaweza kufanikiwa juu juu pasina kuchunguliwa ana shida gani. Kwa hiyo lazima utazamwe, lazima umulikwe. Utaratibu wa kumulikwa nimeshasema tena, nimesisitiza hii ni mara zaidi na zaidi kwamba ni lazima utanitumia ile sadaka ya chungu ambayo ni shilingi 5,500.
Kishatia kwenye namba hii ya Airtel, jina la usajili ni Bakari. Ukishaweka hapo, nipigie simu, mwalimu, nimetia sadaka, naomba unitazame. Utakuwa umenitumia na majina, jina lako, jina la mama yako mzazi, kabila lako pamoja na mwezi uliozaliwa. Leo niishi hapo. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.